Niliopewa na marehemu babangu, lakini mwenyewe ni Abdalla Kibadeni Mputa. Kibadeni nimepewa nilipokuwa nasoma madrasa, watu wakiimba wimbo Abdalla Kibadeni kanyamavi mtendeni kasingizia wageni. Jina la Kibadeni. Jina la Mputa nimelipata Songea mwaka 78 wakati nilipokwenda jiunga na Majimaji. Ndugu, nilipewa jina la Mputa mwaka 78 nilipoenda kuchezea timu ya Majimaji. Ndugu Gama, mkuu wa mkoa, Mungu amweke mahali pema, ameshafariki. Yeye alisema kuja kwa Kibadeni na wenzake ni hawa ni mashujaa waliokufa kwenye vita vya Majimaji. Sasa alichosema kwamba kuna majina yale machifu akayaandika akayaweka kwenye kitunga inaitwa, ukachukua kila mmoja, tulikuwa wachezaji kama sita, kila mmoja akachukua, mimi nikapata jina la Mputa. Kwa hiyo akasema hili jina ni kubwa, huyu bwana tufanye kimila. Kwa hiyo akaenda akafanya kimila, mimi nikaingizwa kwenye familia ya Kingoni. Na kitu nilichovalishwa mkononi, kuna bangili hapa nimevaa tangu mwaka 78 mpaka leo sijaivua. Ni mmoja katika machifu ambao wanastahili kupata sifa hapa nchini. Jina la Kingi limekuja badala ya mimi kufuata sana mchezo anaocheza Pele wa Brazil marehemu. Nikicheza nikivaa namba 10 na mimi nikivaa namba 10. Sasa uchezaji wangu watu wakafananisha mimi na yule, kwa hiyo ndio likaingia jina la King. Kwa hiyo majina yangu ninayotumia mpaka sasa hivi ni Abdalla Kibadeni Mputa. Sasa ninachotaka kusema ni kwamba mambo mengi wasemaji wapo, tena kuna bingwa la usemaji tunaye hapa hapa leo atakuja kuzungumza, sio mimi. Wamekosea, wangeweka na mpira nikafanya kazi kidogo. Sasa hawajaweka mpira hapa, kwa hiyo sina cha kufanya.
Ndiyo.
Kwa hiyo mimi nitamalizia niondoke, lakini ungewekwa mpira ningeona nafanya kitu gani.
Lakini siku ile ambapo ulipofika hat-trick, uliporudi nyumbani ujisikiaje kati ya klabu yako Simba unawafunga watani goli 3 katika mguu wako?
Kwa kweli nilisikia raha sana, na raha kwa sababu unajua zamani kulikuwa hakuna mambo ya mapesa, lakini jina la Kibadeni mimi linanipa nguvu sana. Tena si mimi na familia, watoto wangu wanajulikana, wake zangu wanajulikana.
Na kulikuwa na tetesi baada ya kupata hat-trick Yanga Africans walikuhitaji, lakini viongozi wa Simba wakakupa sanda kwamba ukienda kule utakiwa cha mtema kuni. Uli unaambia nini una Simba hapa?
Mambo hayo yalikuwepo zamani, lakini nafikiri sasa hivi watu wamestaarabika, hawana vitu vya kulipizana au nini, hakuna. Ingawa mzee Dalali kasema hapa yeye anajua makaburi. Sasa lazima tumuogope.
Sasa muda sio rafiki. Mwenyekiti mzito, kwanza mwenyekiti wa serikali mtaa, na kuomba sasa ukamchukue mzee Hamisi Kisiwa, kaimu mkurugenzi wa matawi.